حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أنت الضياء إذا الظلام تسيدا، عليك سلام الله دهرا سرمدا، صلى الله عليك يا علم يا فجر الهدى، تعداد حمد في القلوب ترددا، أضاء بك الكون فعشت ممجدا، وفارقتنا بجسدك ولا زلت سيدا.
الله.
صلى عليك الله في كل لمحة فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما اشتاق مشتاق إلى مثواك حبيبي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi. Hapa tumeambiwa tuseme kidogo na kiongozi wetu Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Kwa kuanza, tuanze kwa kusema kwamba as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam sababun limaghfirati dhunubi wa kifayati alhumumi. As-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam sababun limaghfirati dhunubi wa kifayati alhumumi. Swala ya Mtume ni moja miongoni mwa sababu nyingi za mtu kufutiwa madhambi. Msalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini wa kifayatil humumi, na kuondolewa mazito, kuondolewa matatizo, kuondolewa mazonge, ni kumsalia sana kwa wingi Bwana Mtume Muhammad. Na sisi tumekaa hapa katika kikao cha kumuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu kupitia jahi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu atuondolee mazito yetu, atuondolee matatizo, atuondolee magumu tulionayo katika dunia yetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi wa kuingia katika pepo yake kwa wepesi.
Amin ya Rabb.
Ndio ukaona tumekaa katika vikao kama hivi, kila tukitoka kikao hiki tunaenda kikao kingine. Maana yake tunatafuta Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Baada ya kutusamehe basi atuondolee na mazito tuliyokuwa nayo. Nisende kule kwa Ubaya alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayka fakam aj'alu laka min salati. Ubaya alimuuliza Mtume wa Allah kwamba ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nakutakia rehma kwa wingi, basi nikutakie mara ngapi ama kwa wakati gani? Nisende huko, mimi nirudi hapa kwa kusema kwamba wale mabwana wakubwa ambao tumeanza kutajiwa habari zao toka mchana, wale walifanya kazi, lakini walifanya ibada mpaka wakafika katika viwango wakawa ni wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa mawalii. Sasa na sisi tufanyeni, na itafika wakati tena sisi hatutohangaika na kuwajibu wale wanaotupinga katika mambo haya ama wanaotushambulia. Sisi tutahangaika na ibada tu, alafu atakayetutetea atakuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala nabi.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi rabbaniya, hadithi al-Qudusi, kwamba man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yeyote atakayempiga vita kipenzi wangu, walii wangu, basi ametangaza vita na mimi Mwenyezi Mungu. Si ndivyo hivyo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatutetea tu, sisi tuhangaikeni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati tunamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akatuambia katika hadithi al-Qudusi kwamba wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, na mja